Imewataka wafugaji wa nyuki kuendesha ufugaji kibiashara kwa kuwa sekta hiyo inayo fursa kubwa ya kuchangia ukuaji wa uchumi ikiwa walengwa wataweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo bila kuhitaji maeneo makubwa wala teknolojia ya juu kufanya uwekezaji huo.
Akizungumza mara baada ya sherehe za uwekaji mizinga ya nyuki ambazo kitaifa zilifanyika wilayani Itilima mkoani Simiyu, naibu waziri huyo Mhandisi Lamo Makani amesema ufugaji nyuki ni moja ya njia ambayo inaweza kuwa ajira kwa wananchi.
Wanafikiria kuwa na maeneo makubwa ya ardhi, wanafikiria kuwa na majengo makubwa makubwa yanayoonyesha kwamba kweli hiki ndio kiwanda, lakini pia wanafikiria kuwa na mitambo mikubwa mikubwa na mashine kubwa kubwa pia, lakini wanafikiria vile vile kuwa na teknolojia kubwa kubwa, teknolojia hali. Lakini ukweli ni kwamba katika viwanda vidogo na vya kati, ikiwa ni pamoja na vinavyotokana na ufugaji nyuki, hayo yote sio mahitaji ya lazima.
Akizungumzia kuhusu wanyama wakali kama tembo kuvamia makazi ya wananchi wanaopakana na hifadhi za taifa, amesema serikali inatambua swala hilo na kuahidi kuchukua hatua. Naye mratibu wa LVEMP 2 nchini Omari Mnyanza amesema wameamua kusaidia vikundi vya ufugaji nyuki wilayani Itilima kwani ni sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Mizinga katika kikundi cha Malela ilikuwa ni kupata faida mbili kubwa. Kwanza kuhifadhi mazingira, lakini pia ni kuongeza kipato cha wananchi ambao walikuwa wanafanya kazi katika maeneo ya mita 60.
Wilayani Itilima mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.